الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana ikhwati fillah, tulisoma maana ya shahada na dalili ya shahada, kisha tukasimama katika suala la kam arkanu la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah iko na nguzo ngapi? Tukasema insha Allah leo tutaangazia shurutu la ilaha illa Allah. Sema udhkur shuruta la ilaha illa Allah. Na ni muhimu ikhwati fillah kulielewa na kufahamu hii kalima, sababu imepewa sifa nyingi sana au majina mengi. Inaitwa kalimatu tayyiba, pia inaitwa kalimatul ikhlas, wa baadhi ulama wameita ni miftahul janna, ufunguo wa pepo. Na hadithi ni nyingi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atakayetamka neno hili mwisho ya pumzi yake dakhala aljanna, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Pia ulama wanasema ni afdalu dhikri. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema, yani neno ambalo kwamba nalitamka mimi wanabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, neno ambalo kwamba nalisema mimi. Na akisema Mtume mimi anamaanisha sisi kwa wakati wake. Wanabiyuna min qabli, na mitume waliokuwa kabla yangu mimi, hakuna neno nzuri na kubwa kuliko la ilaha illa Allah. Sasa neno hili sawa na mengine mengi ambayo iko katika maisha yetu ya kila siku, mfano wa sala, iko na masharti. Shurut ni jamu shart, ni wingi wa neno la shart. Na maana ya shurut hiya al-umur allati la yasihhu shay wala yuqbalu illa biwujudiha. Na yaweza kuwa hata kitu kingine, kitu cha kawaida, ni kwamba kitu ambacho hakiwezi kusihi wala haiwezi kukubaliwa isipokuwa iweko. Wakaeleza maana nyingine ulama wanasema hiya al-umur allati yajibu an tatahaqqaq, ni yale mambo ambayo katika kile ambacho unachokifanya wewe katika maisha yako lazima itimie, iwe ni sahih, ni makbul inda Allah tabaraka wa taala, iwe ni sawa, kisha inakubalika kwa Allah tabaraka wa taala. Laysa almujarrad alqawlu billisan faqat, isiwe tu ni mdomo. Somalia wanasema afka barkis, yani unasema tu kwa mdomo. Hata haulai alkufar, kwamba nyinyi Waislamu huwa mnasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, you normally say that sentiment. Huwa neno kama hilo nyinyi mnalitamka. Kwa hivyo isiwe ni mujarradul qawli bil lisan, sio tu kulinena lile neno, kulisema kwa mdomo, lazima iwe ni kitu ambacho ni sahih maqbul inda Allah tabaraka Wa ta'ala. Kwa hivyo tukizungumza shurutu la ilaha illa Allah, tunazungumza yale masharti ambayo lazima ipatikane ili ipate kusihi la ilaha illa Allah. Na tumesema ndio anwani ya Uislamu, sio? Huwezi kuwa Muislamu bila la ilaha illa Allah. Sharti ya kwanza, ikhwati fillah, kwa mujibu ya kitabu Sheikh ameanza na ya pili, anasema shurutu la ilaha illa Allah sab'atun, masharti ya la ilaha illa Allah ni saba. Yeye akaanza na ya pili kwa maandishi, lakini kwa taratibu ya kiilmu, ya kwanza ni alilmu, ya'rif almuslim ma'rifatan sahiha, ma'a an ya'rif almuslim ma'na la ilaha illa Allah ma'rifatan sahiha. Lazima Muislamu awe anafahamu na anajua na ana enough knowledge ya kujua hilo neno kabla ya chochote. Ulama wakasema bada alilmu qabla alqawli walamal. Kitu cha kwanza ambacho kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'an, katika suratu Muhammad aya ya 19, Allah asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. Kwanza jua, uelewe, ufahamu, fahmu sahih juu ya la ilaha illa Allah, kisha ndio uombe msamaha Mwenyezi Mungu. Manake kama haijasihi hilo neno kwako, hulijui, hufahamu madha yahduth, kitu gani kinachotokea. Lianna man qalaha wa huwa la ya'rif, anayetamka neno hili kisha hajui, haelewi, hafahamu, qad yaqa'u fi shirki wal iyadhu billah. Kwa sababu adui kubwa tauhid ni shirki. Huenda akaingia katika shirki. Ndio unaona wengi ni Waislamu, lakini utakuta wako na mambo mingi sana inayofungamana na shirki. Huenda akaenda kwa mchawi, as-sahir wal iyadhu billah. Huenda akavaa hirizi, akavalishwa hirizi akavaa. Huenda akaingia katika shirki biduni ilmin au biduni shuuri, pasipo na kujua, au akaingia kwa makosa. Sababu ni nini? Hajaweza kudhibiti na kufahamu maana ya la ilaha illa Allah ma'rifatan sahiha, kujua kikweli. Sahihi huwa Muslim. Mwenyezi Mungu ampe taufiki mpaka mwisho, kwa sababu hii ni miftahul janna. Mwisho utaingia peponi insha Allah, ufe ilhali uko na la ilaha illa Allah. Lakini kama hujui maana yake, la maabuda bihaqqin illa Allah wahda, hakuna mwingine mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, basi huenda ukaingia katika shirki na ukaingia katika makosa duna ilmi, duna shuur, wa huwa la yash'ur, hali ya kuwa huyo mtu hajui. Sharti ya pili, ikhwati fillah, na ni muhimu, ni alyaqinu. Nini maana ya yaqin? An yaqula almuslimu la ilaha illa Allah wa huwa muqinun biha la shakka fihi wala taraddud. Iwe Muislamu neno la la ilaha illa Allah hana shaka nayo. Mwenyezi Mungu asema juu ya Qur'an, dhalika alkitabu la raiba fihi, hii ni kitabu ambao la shakka fihi wala taraddud fihi. Usitilie shaka Qur'ani wala usisitesite. Sasa neno la la ilaha illa Allah, sharti ya pili ambayo ni muhimu wewe kujua ni kuwa na yaqeen wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, fi qalbik, lianna ashaku yudhifu aliman. Ikiwa una shaka, wallahi saa nyingine unaweza kufikiria watu watuambia Mungu yuko juu juu kivipi? Si unaona sasa, mpaka wengine wakaingia katika makosa.
Antum taquluna ahlu sunna wal jamaa anna Allah mawjudun fi kulli makan. Sio ahlu sunna, ahlu tariq, yani mawjudun fi kulli makan. Kivipi sasa? Hata chooni Mwenyezi Mungu yuko? Unaona? Hii ni shaki, ni waswasi ambayo inaingia katika nafsi yako kukufikisha wewe kiwango ya kumshuku Mungu mwenyewe. Huenda ukamshuku Allah tabaraka wa taala, wal iyadhu billah. Wadhalika ashakku yudhifu al-iman. Shakka inaleta udhaifu wa iman, na neno la la ilaha illa Allah ukiwa na shaka la tanfa, haiwezi kufini kufaa wala kukusaidia chochote, illa idha kanat thabitatun fil qalb, isipokuwa kama hilo neno limekita limethubutu ndani ya nafsi yako. Unasikia you are so strong, unasikia uko na nguvu juu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huna wasiwasi hata kidogo, isipokuwa hilo neno walifeel in your heart, in your soul, unajisikia ndani ya nafsi yako la ilaha illa Allah. Sehemu ya pili inshallah ya shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah tutaelezea. Kwa hivyo sharti ya pili ni al-yaqin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna. Kwa sababu maana ya la ilaha umeielewa na umeiamini, atakayekutana na Mwenyezi Mungu hajamshirikisha naye chochote ataingia tu peponi insha Allah. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hawa. Katika aya iliyoko Suratul Hujurat Allah asema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Waumini ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake kisha hawana shaka. Hawana shaka wala hawana taraddud. Taraddud maana yake ni kusita sita. Unamshuku Mwenyezi Mungu, uko na wasiwasi, you don't have enough confidence, hauna ile nini thabat katika moyo wako. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo sifa. Sharti ya tatu, ikhwati fillahi, almahabba. Lazima upende la ilaha illa Allah, na kupenda la ilaha illa Allah ndio kumpenda Allah tabaraka wa taala. An tuhibba Allah wa tuhibba hadhihi alkalima wa tuhibbu ahluha, yani umpende Mwenyezi Mungu kisha upende neno hili kisha upende watu wa tauhid, uwachukie watu wa kufri na shirki na nifaq na ahlul bid'i wal khurafat. Bali waombee Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala afanye nini? Awaongoze. Hiyo tu ndio itakuwa sasa imetimia ile mahaba, kwa sababu Allah asema la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, usitangulize chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake, na umtii Allah tabaraka wa taala na utii nani? Atiu Allah wa atiu rasula, kisha wa ulil amri. Ha ulil amri ni nani? Hawa ndio ahlu tauhid wa ahlul ilmi, watii na wasikilize hawa, wengine wote wafanya nini? Waepuke. Suala la alislamu, taarifu ile ya kwanza ya alislam tumesema nini katika kitabu? Alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi, kujisalimisha kikamilifu kwa Mwenyezi Mungu na kufata, yani kufanya ibada, kisha kujiepusha na shirki na watu wa shirki, grupu ya shirki ama asbabu shirki, waliyadhu billah. Kisha sharti ya nne ni asidqu, kuwa mkweli. An taqulaha sadiqan la nifaqan, ulitamke hali ya kuwa unaamini kikweli na usiwe na nifaq, kwa sababu haiwezi kuchukuana hizi vitu viwili. Wewe sema ni mtu wa tauhid, ni Muislamu, kisha unafanya nifaq, unafanya riya, unafanya mambo ambayo yasiyokuwa sawa. Lazima uwe mkweli, na huu ukweli ni katika kila jambo ya dini, na asasi ya dini ni la ilaha illa Allah. Msingi ya dini ni la ilaha illa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu minas sadiqin, enyi waumini mumcheni Mwenyezi Mungu Na uwe muwe miongoni mwa wakweli. Huu ukweli huu kwanza unaanza na la ilaha illa Allah, yani wewe unalitamka hili neno wa muqtadaha. Muqtadaha bimaana maana yake na hakika yake, uweze kuimplement in your daily life, katika maisha yako ya kila siku na ukiwa kila mahali. La ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah wahdah. Kisha al-ikhlas, kwa sababu at-tauhid wal-ikhlas ni kitu kimoja. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Kisha al-inqiyadu, yani adau al-wajibat, kutekeleza wajib kama sala, saumu, zaka, pia uweze kutekeleza kwa msingi ya la ilaha illa Allah. Na mwisho sharti ya saba ni alqabulu, an taqbalaha biqalbik, ukubali ndani ya moyo wako, walisanika, na ulimi wako, fala tatrukha, usiliache, kama faala alkuffar, kama vile walivyofanya nini ahlul kufri wal iyadhu billah. Na usipochunga huenda hilo unayo wewe wasema ni Muislamu, lakini ikatanguka kama inavyotanguka wudhu. Kwa sababu ukienda haja, masharti ya sala ni tahara, sio? Ukienda haja takuwa tayari wudhu yako, sala yako imefanya nini? Wudhu yako imetanguka. Kwa hivyo kama usipochunga huenda pia la ilaha illa Allah ikabatilika au ikatanguka. Nadhani inshallah tumetaka tu hayo masharti saba kwa leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah, na Mwenyezi Mungu atufishe na la ilaha illa Allah. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.